Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, leo hii ni tarehe 17 mwezi huu wa sita, mwaka huu 2017. Tumo ndani ya airport ya Dar es Salaam na aliyopo mbele yangu ni ndugu yetu, kaka yetu, kipenzi chetu, ndugu yetu Rashid Said Ar-Rawahi. Huyu bwana ndio mratibu mkuu wa msafara wa mashekhe na wageni mbalimbali, wageni watukufu kabisa tuliowapata tarehe 9 mwezi huu kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani yaliyofanyika uwanja wa Taifa tarehe 11 mwezi huu wa sita, ambapo alikuja rais wa Istiqama Sheikh Muhammad Al-Busaidi, amekuja dai maarufu Sheikh Rashid Shukairi, amekuja Amur Al-Habsi, amekuja Saif Al-Miskiri na wamekuja wageni mbalimbali akiwemo na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, na aliyokuwa ameratibu na akiongoza msafara huu ni Sheikh Rashid Ar-Rawahi, na leo hii yeye ndio wa mwisho kuondoka baada ya wageni wake wote kuwatanguliza nchini Oman. Nimpe sekunde 5 tu akwambie chochote.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji unayenisikiliza sasa hivi. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Sheikh Nurdin Kishki kwa ukarimu wote alitufanyia katika wiki tulikuwepo hapa Dar es Salaam, na tumeshuhudia juhudi zake nzuri kabisa kuweza kufanikisha mashindano haya ya Qurani Afrika. Amefanya kazi kubwa ambayo inafaa kuigwa na Waislamu, na tunamwombea kila la kheri katika maendeleo yake kuendeleza dini hii na kuleta umoja katika Uislamu, sio kwa Tanzania, kwa Afrika na kwa dunia nzima. Sheikh, tukijaliwa mwakani inshallah kama 2000 mashindano 19, Allah akipenda, uko uwezo na afya, tutakuja inshallah.
Ya 19. Inshallah.
Shukran sana, barakallahu fik, alhamdulillah.
Allah barik fik. Jazakallah khair. Insha Allah anasema 2000 mashindano ya 19 mwakani 2018, Allah akiwajalia tena watakuja kuitika mwito wa Qur'ani tukufu. Mpaka hapa tulipofikia, Qur'ani ndio dira yetu na mkono kwa mkono insha Allah hadi peponi.
Hadi peponi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya.